Ambavyo vimeonekana kwenye chumba changu cha wachezaji tumeacha salama, lakini watu wametoboa. Hii ni halali?
Hiyo sio halali, hairuhusiwi katika mpira.
Ndio vitu ambavyo tunaongelea. Chamazi masindano yalionekana waziwazi, Amani Complex waziwazi, matundu tata.
Kamera.
Sasa mpira tunaupeleka wapi? Mpira tunaupeleka wapi? Maana yake unatufundisha kwamba mpaka sasa hivi wewe una rekodi mbovu ambazo zinaonyesha kwamba bila hayo matukio ya kishenzi wewe huwezi kupata matokeo.
Pengine inavyosemekana ama inavyoonekana ni kama viongozi wenu wanafahamu ukubwa wa matokeo ya Young Africans katika michezo mbalimbali. Nimepitia andiko la Patrick Rweyemamu, meneja wa timu yenu, aliandika Instagram kwamba njia unazozitumia kupata matokeo tumeshazifahamu na muda si mrefu tunakwenda kukomesha hicho ambacho unakifanya. Ni kama mnajua wanavyofanya, lakini kukomesha mnachukua muda mrefu, kitu ambacho kinapelekea mnazidi sasa kupoteza ubingwa mara kwa mara.
Sisi kazi yetu au viongozi wetu kazi yao ni kufikisha ujumbe kwa mamlaka. Mamlaka ikifikishiwa ujumbe wataamua hao wachukue hatua au waache. Sijui unanielewa nikizungumza hivyo eh? Yaani mamlaka ya mpira na mamlaka za kiserikali zina uwezo wa kusema tuchukue hatua kuhusu hili ili tuukuze huu mpira. Usisubiri Simba. Sisi kazi yetu kufichua. Kama Azam washaonyesha mabomba ni haya. Sijui umenielewa? Haya, mamlaka zimechukua hatua. Kama tunaonyesha jamani, tumekagua vyumba hivi. Kwa gharama gani pale imetumika kutengeneza vile vyumba vya kubadilishia nguo?
Kubwa sana.
Leo hiyo unaenda kutengeneza matundu kama yale, unatufundisha nini? Je, ulikuwa na nia gani? Aitwe atuambie alikuwa na nia gani kutoboa vile. Maana yake unatuambia kwamba mlikuwa mnataka kupitisha mabomba ya hewa chafu.
Lakini kwani wakili wewe ushahidi unao kwamba nani kafanya vile?
Kama mmefungia mabaunsa ndani watu wenu, kwa hiyo si ushahidi tosha?
Kumbe Yanga walifungia watu.
Kwani hivyo vitu havijulikani? Kimefungwa kwa nje, milango inafungwa kwa nje, watu wako ndani wanafanya mazoezi, sisi tunafanya mazoezi, watu wamefungiwa vyumbani. Tutoke kwenye utamaduni wa mabaunsa kulinda uwanja. Si ndio wenyeji tunapaswa kulinda uwanja. Bouncer ulinde uwanja? Mamlaka zinafanya nini? Kwa nini sisi tulinde uwanja? Sisi kazi yetu kufikisha, jamani, tukio lenu, sisi wapelelezi tumewapelelezea hili hapa, mtaamua nyinyi. Sasa kama TFF hawajachukua hatua, mamlaka za serikali hazijachukua hatua, hiyo sisi hatuna lawama. Tuendelee kukosa ubingwa, waendelee kudhulumu, kushinda kwa dhuluma, vitu vinaonekana. Kesho na kesho kutwa mwana Simba asiyekuwa na upeo wa kufikiri atamlaumu Mangungu, atamlaumu Magoli, atamlaumu fulani. Sasa hizi jitihada tunazozifanya hazionekani.
Wakili, tumalize na hili. Tosha kusema pia kwamba ni kama safari hii sasa mbio za ubingwa mmezianza rasmi, kwa maana ya kwamba hamkati tena tamaa kwa namna ambavyo gepu la alama liliopo na kikosi chenu namna ambavyo kilivyo. Unaona ubingwa moja kwa moja.
Mimi nikuhakikishie. Kwa mfano umeona leo tarehe 2, tarehe 5 Yanga anacheza na nani? Na Singida.
Singida, yes, Airtel Stadium.
Sijui unanielewa? Kama undugu hautokuwepo. Kama undugu hautokuwepo, Yanga kwenye mechi 5, mechi 2 anapotea.
Anashinda tatu, mbili anaondosha alama 6.
Hizo tatu sijui kama anashinda, ila 2 ana uwezo wa kupotea.
Si kwamba kuna guarantee kwenye mechi tano akadondosha alama 6.
Iko wazi. Kama nimekwambia kwenye mechi 3
Mechi moja ndo kashinda kwa
ameudhulumu pointi ngapi?
6.
5. 5 kwenye mechi 3.
Yes, moja kashinda, 4, 4 amezulumu.
Sijui umeelewa? Moja kasare. Amedhulumu ngapi?
Moja kashinda na ya kwenu ndo mkasari kapata moja. Kwa hiyo zinakuwa
Kwa hiyo sisi yeye pale kazulumu ngapi?
wapi kwako? Si alama 3, kwa hiyo kapata moja.
Kapata moja. Na Namungo kapata?
Kapata 3.
Kwenye mechi ngapi hizo?
Zilikuwa 3 hizo.
Kwenye mechi 3. Ukizungumza kwenye mechi 5, nikikwambia ana uwezo wa kupoteza pointi kama kwenye mechi 3 kapoteza 4. Kwenye mechi 5 anashindwaje kupoteza 6? Kama hii mechi ya Singida tu, kama undugu hautokuwepo, wale wazee misuli shakata. Goma lishakataa.
Umri umeenda ule.
Wanaweza kawa vijana, lakini mchaka mchaka waliotumika ni muda mrefu.
Lakini
Tuwe kweli, tuwe wa kweli.
kingine.
Isitoshe kusema pia kwenye usajili wa dirisha dogo nyie kwenu mmepata vyuma haswa, wao ni kama wamepigwa. Allan Okello tunaona bado anasuasua vizuri tu.
Kuna wanasimba walikuwa wanasema viongozi wanazingua, wanamwacha Okello. Sijui saizi watakuwa na hali gani?
Wanageuka.
Eh?
Sasa hivi wana manguvu apepewe.
Yaani we kwenye nafasi ya
Anicet Oura ama Noemba.
au Gana Gueye umsajili Okello. Yaani Okello aje achukue nafasi ya mtu mmoja kati ya hao watatu. Utakuwa huko serious. Yaani una Morris Abraham yuko bench. Uje umuongeze Okello. Afanye nini sasa? Yaani Okello anacheza namba ngapi kwenye kikosi cha Simba? Hata ile Simba ambayo hayana haya maingizo, Okello anacheza namba ngapi?
Namba 10.
Kwa hiyo unamweka nani benchi sasa?
Utachagua wewe kama kocha sasa.
Jean Charles Ahoua. Manake kikosi hicho nakwambia hata kabla ya usajili huu. Namba 10 pale alikuwepo Jean Charles Ahoua. Unamweka benchi kwamba ndio hatujamsajili, yani hatujamsajili nani? Kuna tuwe serious. Okello ni mchezaji mdogo. Okello ametoka Uganda, amejaribu kwenda Uarabuni hapo. Sijui Lebanoni, sijui wapi. Ulimi ukafeli karudi.
Wakati tunamalizaje sasa ili tuondoke sasa tufunge mjadala moja kwa moja.
Tunachomaliza nacho au tunachokihitaji, tunahitaji kuwashuhudia wale mabwana wakiwa kwenye kalandinga wanapelekwa eneo sahihi ambalo rais wa TFF alizungumza.
Pingu zitembee
Hiko ndio kitu ambacho tunakisubiri na kukihitaji kwa udi na uvumba. Wale Skalia tupelekee hawa watu Lupango.
na tusiwaone tena kwenye mpira, ndio maana yako sasa hivi.
Sasa tufanye. Halafu kuna kitu kingine, tusiwe wasaulifu. Umemwona Ramadhani Kayoko, TFF wanaanza kumrudisha taratibu, tunamuona,
Umeona pale jana, kama jana Mwinchui angeumia basi Kayoko angechukua Filipi,
hatujamsahau. Wasitake kutugombanisha.
lakini sitakuwa kajifunza
Hakuna, hawezi kujifunza milele. Pale kwenye jana alikuwa anatamani yeye kutoa kadi. Jana alikuwa anatamani.
Kayoko huyo.
Kayoko yupo kule, hana uwezo, hajakabidhiwa kadi nyekundu wala nyeusi wala njano. Lakini alikuwa anatamani aichonge awe nayo atoe. Alikuwa muda mwingine anajishika mifukoni aangalia hana. Mwamuzi gani kwenye dabi unatoa kadi 11? Wapi na wapi? Kwa hiyo tunawaambia kabisa, msitake kumrudisha huyu mjinga mjinga karibu karibu ili tusahau mtu aje mpe dabi. Jamani, yatakuja kutokea makubwa. Si tumeelewana? Yaani hili liko wazi. Mpira wa Tanzania sasa hivi unafuatiliwa na kukua. Kuna matukio, kuna wajinga wakiuchezea, tuwakatae kabisa. Mbona kuna watu wamewahi kukataliwa na wamekataliwa moja kwa moja? Eh? Kwani hawa waamuzi wa kina nani? Kwani wewe ukimkosa kwa mfano Arajiga, ukimkosa kwa mfano huyu nani wewe? Huyo Kayoko. Haya dabi jana ikuchezwa.
Ilichezwa.
Sasa kama yule Kasimu Mpanga ameleta mizingo ile jana, pangusa kabisa. Kwani ukileta mtu mwingine hawezi kushika kibendera?
Shika vizuri.
Basi twende huko. Twende huko.
Au dabi sasa tuweke rasmi sasa kwamba kila ikifikia dabi Simba kama meza hii, Yanga kama meza hii, bodi ya ligi na TFF hapo katikati. Vipi tuchukue marefali kutoka nje?
Washashindwa hilo. Washashindwa kusimamia hilo. Kama tulishasema kwamba tunahitaji dabi kuchezeshwa marefa kutoka nje. Wewe refa, kama kweli refa wa nje kaletwa kwa maslahi ya mpira wa Tanzania au refari kwa maslahi ya mpira wa Tanzania, unaweza ukakataa goli kama lile? Alafu wewe mwamuzi usijue kama mpira kashika au kona au labda offside. Yaani wewe mwamuzi hujui. Sasa wewe ni mwamuzi. Kasimu Mpanga, wewe una vigezo gani vya kuwa mwamuzi kwa mfano? Hana vigezo. Kwa sababu hata mimi tukio kama lile naamua twende kati.
Here we go hapa kabisa.
Leo hii wewe kiwepesi tu kwamba hujui, yani kashika pale bwana, nimesahau bwana. Yani imekuwa. Ya, tunaenda wapi? Tunachosubiri ni kitu kimoja tu, watu kula pingu, kukaa kwenye kalandinga, kupelekwa Lupango.
Wakili, mimi nikushukuru kwa siku ya leo.
Asante sana.